Mimi Nipashe Kitaa, na kubwa zaidi leo Nipashe Kitaa tumekuja kutembelea maeneo ya Mabibo Kisimani huku ambako kunatakiwa nyumba zaidi ya 100 kuweza kubomolewa. Tunataka tujue chanzo cha kutaka kubomolewa eneo hili la Mabibo. Mimi naitwa Kalonga Kasati.
Naitwa Furaha Piusi Mwamgiga, ni mjumbe wa kamati ya utendaji kwa ajili ya kudai haki yetu maeneo ya Mabibo Kisimani. Chanzo, alikuja bwana mmoja mwaka 2016, tuliitwa na mjumbe tukaambiwa huyu mtu anataka kutununua. Tulipofika hapa kwamba anataka kutulipa fidia. Tulipofika kwenye kikao tukawakuta watu ambao ni madalali ambao sio mnunuzi, tukaambia tunamtaka mnunuzi ndo aje hapa. Kikao kilivurugika tukaondoka. 2019 tulikuja tukaitwa tukaambiwa kuna kikao ambacho tuliambiwa kuna mtu anatudai ile eneo, anataka kulichukua ile eneo kwa sababu ni la kwake, tumevamia. Kweli kesi ilikuwa mahakamani, anasema alikuwa ameshinda kata, baraza la kata la Mabibo, kwamba yeye ameshinda, mpewa ushindi 2015, kwa hiyo sisi tuondoke, anaenda kukazia hukumu ili tuondoke. Na hapa kuna nyumba ambazo ziko zaidi ya 218 na wakazi walioko hapa zaidi ya maelfu, na tuko kama maelfu 3 au 2000 na kuna wanafunzi wanaosoma NIT wanakaa hapa. Tumewawekea kama hostel, wameshindwa kupata hostel kule, wamekuja huku tumewasaidia, wanaishi hao vijana. Siku ya Jumanne tukapewa hukumu kwamba tuondoke eneo hili. Mahakama ya baraza la wilaya limempa ushindi yule Jihangri kwamba sisi tuondoke maeneo haya, sio ya kwetu. Kwa kweli tulichanganyikiwa, tulipewa siku 14 tuondoke, mpaka sasa hivi zimebaki kama siku 3 ambazo tunatakiwa sisi tuondoke eneo hili, tumwachie yule bwana eneo lake.
Uamuzi wa serikali kuweza kuingilia kati na kuomba labda mweze mchukue utaratibu za kufanya rufani. Hii nyie kama ukiwa kama mjumbe, hii umeichukuliaje labda?
Kwanza kabisa tulienda kwa wakili wetu tukaandika nini ya kuomba tupate rufaa. Pili, tulimtafuta mbunge wetu ambaye ni Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Kitila Mkumbo. Tulimpata, kwa uzuri wake tulimpata siku ile ya pili yake tulimpata, akatusikiliza na akatusaidia.
Labda tuangalie ukiwa wewe kama ni mjumbe kuondoa labda wasiwasi labda wakazi wa eneo hili ambao kuna watu wengi sana. Unawaambia nini sasa hivi kwa hatua mlizofikia sasa hivi? Labda kuna watu wanataharuki kuona kama bado siku 3 labda wanatakiwa kuondoka.
Mimi kama mjumbe wa kamati naambia wananchi watulie. Hapa tuko vitani. Na viongozi wetu na pamoja na waziri naye tuliwasiliana naye kwenye simu, katuambia tutulie, tukufanye zuio, wametusaidia ili tupate kuzuia kwanza, maana hii ni kesi tunakwenda kisheria. Lazima ichukuliwe sheria, tufanye zuio, tukishafanya zuio tunakata rufaa iende baraza, iende mahakama kuu. Hii kesi iende mahakama kuu ndio ikasikilizwe. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba sisi tumeshakaa miaka mingi, na sheria ya nchi, mtu kishakaa eneo lako miaka 12 ina maana wewe unaishi kihalali, na sisi tumeshakaa miaka zaidi ya 40, zaidi ya 30, wengine wana 40 wamekaa hapa. Na hapa tulikuta mashamba yalikuwa mashamba ya mpunga. Humu mote tulikuwa tunapita kulikuwa na mimaji humu. Hakuna kibanda wala nyumba ya mtu yote, na wala hatukuwahi kumuona huyo Jihangri na hatumjui. Ombi langu kubwa kwa Rais Magufuli, atusaidie kubadilisha eneo hili liwe eneo ya makazi ya watu, kwa sababu hili eneo wanasema ni la viwanda. Tunaomba atusaidie kubadilisha liwe la makazi yetu ili wasiendelee kutusumbua, maana tunasumbuka sana, tunapata shida, hatulali.
Tukiangalia hii taarifa ya kutaka kuanza kubomolewa hizi nyumba na mpaka sasa hivi tunazungumzia zimebaki kama siku 3. Hili kwa upande wako wewe umeichukulia namna gani?
Mimi linaniuma, yani hapa nipo ndio kwanza naamka ndani na siku 3 na pressure. Siku 3 mpaka 4 pressure imenishika, ndio natoka ndani sasa. Yani inaniuma kwa sababu ni kitu ambacho kwanza nishafikia umri. Alafu mtu anakuambia ondoka, watoto umezalia hapa. Sasa nafikiri kuna jambo zuri kweli hapa? Mimi naona kama tunaonewa tu.
Tuko hapa tuna muda mrefu, tuna miaka karibu ni 20 na kitu, wengine wana miaka 30 na hatujawahi kuona hicho kitu. Imezuka juzi juzi hapa miaka kama mitatu iliyopita ndo kaja mtu anasema ili eneo ni la kwake, analimiliki kisheria. Kwa hiyo kama kawaida sisi wakazi hapa tumefuata utaratibu wa kisheria kuweza kufuatilia taratibu zote za serikali jinsi zinavyotakiwa. Kwa kweli ni kitu kinachosikitisha. Baada ya kufika mahakamani, hiyo imefika kesi imeendelea, ndo tumeambiwa juzi hapa imetoka hukumu tu, tumepewa siku 7, siku 14 tu tumeshaondoka hapa. Na mpaka leo hii imebaki kama siku 3-4. Kwa taratibu zao ndo juzi ikaja mheshimiwa mbunge hapa jana Katusaidia kulipeleka hili swala katika hatua zaidi za kiserikali.